Yes, kutoka hapa Kaliua tuko na kaka hapa, lakini kubwa ambalo tunataka tuzungumze naye kuhusiana na shida ya mafuta, na tunataka tuelewe kwa upande wake yeye hii shida ya mafuta imemwathiri kiasi gani na changamoto zipi ambazo zinaendelea hapa Kaliua. Brother, za saizi bwana.
Ase safi kakaangu.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Hamisi Salum Bukulu, ni mkazi wa wilaya hii ya Kaliua.
Ndiyo. Okay, tumepita hapa tumeona kuna foleni kubwa pale Sheli. Watu wamekuwa ni wengi sana, wamepanga foleni. Shida ya mafuta imeanza muda gani sasa hivi?
Shida ya mafuta tuna kama wiki tatu na kidogo, na tunashindwa kuelewa changamoto ni nini, kwa sababu rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu alisema lengo la sisi wananchi wake ni katika kupata unafuu wa maisha. Sasa tuna kama wiki mbili kama nimekwambia au tatu, tunashindwa kuelewa taratibu za upatikanaji wa mafuta. Hatujui tatizo liko wapi, liko upande wa huku wanapotoa mafuta au upande ni kwa huku, labda hao watu wa masheli wanafanya mgomo. Lakini ukiangalia kwa swala upande wa huku, mimi naona kama shida huku hamna, lakini chanzo kimeanzia ni kule juu. Kwa sisi kama wananchi tunakosa majibu kamili, kwa sababu viongozi hata huko juu tujajua au tujasikia kwamba wamelizungumzia vipi. Lakini linatuathiri sana hili jambo, kwa sababu mpaka saizi si wenye vyombo vya moto hasa mabodaboda tunajikuta sasa inabidi ufuate mafuta wilaya nyingine, na kule unakuta tena mafuta hamna, au la ndio hivyo mnanunua mafuta. Ulikuwa unanunua hapa lita moja 2000 na kitu, sasa hivi tunanunua lita moja mpaka shilingi 6000. Kwa hiyo kwa upande wa sisi wananchi inatuathiri sana.
Sawa, maombi labda au ushauri kutoka kwako wewe kwenye kuiomba serikali. Ulikuwa una ushauri gani au kuna neno gani la kuiomba serikali kutoka kwako?
Mimi ushauri wangu niende moja kwa moja kwa rais wetu mpendwa mama yetu Samia Hassan Suluhu, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo linaanzia juu, hasa juu zaidi. Kwa mama yetu ni mtu ambaye anaweza kutusaidia sana kwa jambo la mafuta, kwa sababu ukiangalia saizi kwa Tanzania ni sehemu nyingi sana kuna tatizo hili la mafuta. Kwa hiyo hili linamfaa sana mama yetu akalifanyia kazi, na mimi mwananchi wake ambaye nipo Kaliua huku wilaya ya Kaliua, nimfikishie salamu kama tunakuomba mama, pambana katika serikali hii na unapambana na unatufanyia mema, basi katika ile la mafuta utusimamie kama wananchi wako tuweze kupata unafuu wa bei ya mafuta.
Tuko na brother hapa kutoka Kaliua na tumepita tumeona kuna baadhi ya vitu ambavyo vikiendelea hapa, lakini kitu kikubwa ambacho kilitusababisha mpaka tuonane na brother ni kuhusiana na sheri moja. Tumeona mipango ya foreni, watu wako wengi, bodaboda pamoja na magari. Tulitaka tufahamu majina yako kwanza, ukijitambulisha unaitwa nani, and then tufahamu shida ile ya watu kuwa wengi pale sheli ni nini.
Ya kwa majina mimi naitwa Salvation kutoka Kaliua hapa mkoa wa Tabora. Ya shida kubwa katika wilaya yetu ya Kaliua tumepata uhaba wa mafuta, tunaelekea wiki ya pili sasa. Mafuta imekuwa ni changamoto. Unaweza kaingia kwenye foleni ukapanga foleni asubuhi kuja ukatoka saa 10. Ya changamoto kubwa ni ya mafuta.
Na umesema changamoto ni hiyo ya mafuta, sasa ina wiki ya pili. Labda uongozi wa hapa Kaliua walishafuatilia hilo?
Kwa swala la uongozi nakuwa sina majibu sahihi kwa sababu wangekuwa wamefuatilia, nadhani kuna baadhi za sheli zilikuwa wameweka mafuta. Ila nadhani watakuwa labda wanafuatilia au hawajafuatilia. Na sio kwamba walijui hili swala, ni swala ambalo linaonekana na liko wazi.
Na kwa hapa Kaliua kuna sheri ngapi ambazo hazifanyi kazi mpaka sasa hivi?
Sheli ziko tatu ambazo zifanye kazi, nne ambazo zifanye kazi. Tatu ambazo, yani jumla ziko sheli nne, lakini tatu hazifanye kazi, moja ndio inafanya kazi.
Kwa hiyo sheri moja ndio inayofanya kazi sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Na changamoto zipi sasa zinawakuta kama nyinyi watendaji wa bodaboda?
Changamoto kubwa ni kwenye ni mafuta nadhani. Mafuta na kama unajua bodaboda riziki yake kwenye mafuta. Ya kazi kubwa ipo ni mafuta. Sasa unakuta bodaboda akiingia kwenye foleni ya asubuhi mpaka saa 10 familia inakufa njaa na kipande cha bosi hakitoki.
Na imewaathiri kiasi gani toka hizi wiki mbili kukosekana mafuta? Imeathiri vipi uchumi wa hapa Kaliua?
Imeasili sehemu kubwa sana, sehemu kubwa imeasili. Yani imeasili kwa yani imetuasili sana. Bodaboda tumeasiliwa sana kwa sababu ya mafuta. Na kwa sababu si bodaboda ni wanyonge, hatuna pa kusemea, basi tunatumia tunajikaza tu hivyo yani.
Okay, hasa kwa ushauri wako au maoni yako wewe, au ulikuwa na mawazo gani juu ya hichi ambacho kinaendelea hapa?
Mawazo au maoni, wazo langu kubwa ni viongozi watusaidie. Na kama watalisikia hili swala, uongozi wa Kaliua, uongozi wa mkoa, hata taifa ikiwezekana watusaidie tupate mafuta.
Sawa bwana, sisi tunashukuru sana kwa time yako bro.
Basi haina shida, tuko pamoja.